بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام والسنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tunamalizia na kukamilisha sehemu iliyobakia katika majibu yaliyokuwa sahihi juu ya kijana anayeitwa Haji Khamisi ambaye alisambaza maneno yake katika mitandao aliyoyapa jina majibu thabiti kwa salafi ya Abi Musa. Jana katika majlisi ya kwanza tulieleza katika lugha ya kuelimisha na kunasihi juu ya kuelezea hukumu ya kufanya adhkari kwa pamoja na kwa sauti moja, na pia kuomba dua kwa pamoja kwenye misikiti na maeneo mengine. Tukawa tumeiweka maudhui hii au jawabu hili katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza tulielezea haki siku zote inafahamika kwa dalili na wala haifahamiki kwa wingi. Tukawa tumeonyesha dalili za Qur'ani na dalili za Sunna na kauli za salafuna salih wa a'immatul huda juu ya kuonyesha kwamba wingi wa watu kufanya makosa sio dalili, bali dalili ni kupatia haki na taa ya Allah tabaraka wa taala. Na katika kipengele cha pili tukawa tumeelezea kuwa amali ya mja haiwezi kusihi ila kwa kupatiwa sunna. Atakapokuwa mtu amefanya amali yoyote kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa katika amali yake ile hakupatia maelekezo mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi amali yake haitakubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haiwezi kusihi amali ikapata malipo na kukubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa amali hiyo iwe imewafiki sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na katika kipengele hii au kipengele hichi tukaleta dalili za Qur'ani na dalili za sunna na maneno ya masahaba as-salafu na salih, na pia maneno ya aima, maneno ya maimamu. Lakini pia kipengele cha tatu, al-unsuru thalith, tulielezea juu ya dalili anayoitumia kijana kujuzisha kunyanyua sauti kwa dhikri kwa pamoja na kuomba dua kwa pamoja kwa kutegemea hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Tukawa tumeisoma hiyo hadithi, lakini pia tukaeleza maneno ya ulama al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala namna alivyoeleza, na al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, lakini pia al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wote hawa wakawa wameeleza juu ya kwamba jambo hili la kunyanyua sauti kwa dhikri ni jambo lilifanyika kwa muda mfupi au linatakiwa kufanyika kwa muda mfupi na wala sio katika sura ya kudumu na kuendelea, na ni kitambo cha kuadhimisha sifa ya dhikri peke yake, na wala sio watu kufanya kwa pamoja, bali kila mmoja atanyanyua sauti yake kwa yeye mwenyewe, na ni kwa muda mfupi na wala sio kwa muda mrefu wa kuendelea msikitini ama watu kufanya kwa sauti moja. Lakini pia tukamalizia katika nukta hiyo ya tatu, kipengele hichi cha tatu, kwa maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala juu ya umuhimu na ulazima wa kulazimiana na mafundisho na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yale waliokuwa nayo as-sabiqun, wema waliotangulia masahaba zake na wale waliowafuatia masahaba hao kwa wema. Na leo tutamalizia al-unsur ar-rabi', kipengele cha nne ambacho kijana Allah muongoze alitaja hadithi ya sahaba mtukufu Abu Huraira, nayo ni hadithu al-Qudusi. Akatumia dalili ya hadithi hii kuwa ndiyo hoja ya kuthibitisha jambo la kuleta dhikri kwa pamoja na kwa sauti pamoja na kuomba dua kwa pamoja, kuonyesha kwamba jambo hili limethibiti kwa dalili chungu mzima. Akataja dalili hiyo, halafu akataja maneno ya Sha'rani ya kuonyesha kwamba ajma'a al-ulama salafan wa khalafan ala istihbab dhikri al-jama'a fi al-masajid wa ghayriha min ghairi nakirin, kwamba Sha'rani anasema umekubaliana wanawachuoni wa salaf wema waliotangulia na wale waliokuja nyuma juu ya kusuniwa jambo la kumtaja Allah kwa pamoja misikitini na maeneo mengine pasina kupingwa. Haya ndiyo ambayo tutayamalizia leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na hadithi ambayo ameitumia kuwa ni istidlali yake katika jambo la ijtimai fi du'a wa dhikr al-jama'i bi raf'i sautin wahid, ambayo ni hadithi ya Abi Huraira. Istidlali yake hii ni istidlalu batil. Hadithi nafsi yake inasema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول الله تعالى، أمسيما متومي صلى الله عليه وآله وسلم، الله aliyetakasika anasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu kwangu mimi anaponidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi ni pamoja na mja wangu pale anapokuwa ni mwenye kunitaja. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, mja wangu akinitaja katika nafsi yake, manake pasina kunyanyua sauti kubwa ya kusikiwa na watu, basi na mimi pia nitamtaja katika nafsi yangu hivyo hivyo alivyomtaja yeye kwa siri. Wa in dhakarani fi mala'in, akinitaja katika mkusanyiko, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, mimi nitamtaja mja wangu huyo katika mkusanyiko uliokuwa mbora zaidi kuliko mkusanyiko wao. Wa in taqarraba ilayya bishibrin, Na mja akijikurubisha kwangu, ikiwa mja wangu atajikurubisha kwa kitambo cha shibri moja, taqarrabtu ilayhi ba'an, mimi nitajikurubisha kwake kwa kiwango kikubwa zaidi ambacho ni zaidi ya hiyo shibri, mfano wa dhiraa. Wa in atani bimashin wa in atani yamshi, na ikiwa mja wangu atanijia mimi kwa kuwa anatembea, basi ataituhu harwala, mimi nitamwendea mja wangu kwa kumkimbilia. Haya maneno ya Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi yakionyesha mapenzi na furaha ya Allah tabaraka wa taala kwa mja wake pindi anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii inaonyesha ubora wa dhikri na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja mwenye kumtaja. Sehemu ambayo kijana aliitumia pale Allah tabaraka wa taala aliposema fa in dhakarani fi nafsi fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Haya maneno ndiyo kijana aliyatumia kuwa ni hoja kwamba mja akimtaja Mola wake kwa siri, mja anapomtaja Mola wake kwa siri, basi Allah na yeye subhanahu wa ta'ala humtaja katika nafsi yake pia vile vile kwa siri. Na anapomtaja Mola wake katika mkusanyiko, basi Mola wake naye humtaja katika mkusanyiko uliokuwa bora zaidi kuliko mkusanyiko wake. Kijana katika hiki kipengele akasema kwamba kumtaja Allah katika mkusanyiko hakui isipokuwa kwa kunyanyua sauti, hakui isipokuwa kwa kunyanyua sauti. Na hiyo ni dalili kwamba watu wanapokuwa katika kundi yafaa kwao kunyanyua sauti wakamtaja Allah kwa pamoja. Haya maneno yanakataana na hichi kipengele cha hadithi. Allah anazungumzia kwamba ikiwa mja atamtaja Mola wake katika nafsi yake, Allah na yeye atamtaja katika nafsi yake. Na ahlul ilmi wanasema kama alivyosema Ibn Abi Jamra rahimahullahu ta'ala, maana qawluhu subhanahu fa idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, ay in dhakarani bitanzihi wattaqdisi sirran, ikiwa mja atanitaja mimi Allah kwa kunitakasa na kunitukuza kwa siri, dhakartuhu bithawabi, mimi nitamtaja yeye kwa kumpatia malipo ya thawabu warahma, na malipo ya rahma zangu sirran, na mtamlipa malipo ya thawabu na rahma kwa siri, ikionyesha kwamba jambo hapa ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri, basi thawabu zako na wewe zitakuwa katika njia ya siri. Kisha akasema qala ba'du ahli alilmi, wamesema baadhi ya ahli alilmi, yustafadu minhu, inapatikana faida katika maneno haya, anna dhikra alkhafi afdalu min dhikri aljahri, kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa kuficha sauti kwa siri ni bora zaidi kuliko kumtaja Allah kwa kunyanyua sauti, ni bora zaidi kuliko kumtaja Allah kwa kunyanyua sauti. Wataqdiru, na makadirio yanasema katika lugha, in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu bithawabi la atlau alayhi ahada, ikiwa mja atanitaja katika nafsi yake, basi mimi nitamtaja kwa thawabu, manake nitamlipa thawabu ambazo hakuna atakayeziona kwamba nimemlipa kiwango gani cha thawabu mja huyo aliyenitaja mimi kwa siri. Wa in dhakarani jahra, na mja akinitaja kwa kunyanyua sauti, basi dhakartuhu bithawabi, mimi nitamtaja yeye kwa malipo ambayo nitakayomlipa. Atla alayhi almala'u al'a, watayaona malipo haya viumbe walio katika daraja ya hali ya juu, waliokuwa katika daraja ya juu katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa inaonyesha hadithi kuna malipo yanayotolewa kwa siri na kuna malipo yanayotolewa Kwa dhahiri, yani kuna malipo ambayo anayajua Allah tabaraka wa taala peke yake amemlipa nini mja wake, na kuna malipo Allah tabaraka wa taala anawajulisha pia viumbe wake namna alivyomlipa mja wake. Fahadha alhadithu, hadithi hii tuliyoisoma ambayo kijana aliitumia kama sehemu yake ya dalili, la yadullu ala dhikri aljama'i bisautin wahidin wala biduai aljama'i. Hadithi haionyeshi dalili yoyote kwamba inawafanya watu ndio wanyanyue sauti kwa pamoja msikitini baada ya swala, ima ziwe ni swala za fardhi au ni swala za sunna, wala hadithi haijaonyesha dalili ya kuomba dua kwa pamoja msikitini baada ya sala. Kwa hivyo hakuna wajhi katika dalili ya istidlali katika hadithi hii, bali katika hadithi kunaonyesha kwamba mtu anaweza kumtaja Allah kwa kunyanyua sauti na sio kunyanyua sauti kwa pamoja. Na mtu anaweza kumtaja Allah kwa siri, na kumtaja Allah kwa siri ni bora zaidi kuliko kumtaja kwa kunyanyua sauti. Ama dalili yake ya pili aliyoitumia kijana katika kujuzisha jambo la watu kunyanyua sauti baada ya swala, wakaanza kuomba dua au kufanya adhkari, akatumia maneno ya Sha'rani. Hawa maimamu waliowataja kama Imamu Suyuti na huyu Sha'rani ni maimamu ambayo wana maneno ya kusemwa, lakini sioni wakati wake, bali tapenda tukuyasoma yale ambayo yanaonekana kuwa ni sehemu aliyoiona yeye kuwa ni hoja au ni dalili katika jambo la kuwajuzishia watu ubaya wa kunyanyua sauti kwa kufanya adhkari pamoja baada ya swala. Akasema kwamba huyu Sha'rani amesema ajma'a al-ulama salafan wa khalafa, wamekubaliana wanachuoni wema waliotangulia na waliokuja nyuma yao, ala istihbabi dhikri aljamaa, juu ya kupendezwa jambo la kufanya adhkari kwa pamoja, fil masajidi wa ghairiha, katika misikiti na maeneo mengine, min ghairi nakirin, pasina kupingwa. Haya maneno ameyaita kwamba ni ijma. Halafu wakataja ijma yenyewe, wamekubaliana hawa ni salafan wa khalafa, maanake ni jambo lisilokuwa na utata na ni jambo lisilokuwa na upinzani wa aina yoyote, hakuna aliyepinga katika wanawachuoni. Tumfahamisha kijana kwamba asitosheke na maneno ya Sha'rani, bali arejee na asome vizuri na aziangalie kauli za ulama kuanzia kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka kwa maimamu. Na mimi nitaanza kutaja baadhi ya akwali za a'immatu salafi, maimamu wa salafi, wema waliotangulia kuanzia masahaba. Nitataja baadhi yao, lakini pia aima wale maimamu nitawataja baadhi yao, na ulama wengine nitawataja baadhi yao, ambao wote kwa ujumla wao wanalipinga jambo na wanalikanusha na kulikataa na kukataza jambo la watu kufanya adhkari kwa pamoja misikitini au nje ya misikiti. Wa kwanza wao katika haulai a'immatu salafi, katika masahaba wanaolipinga jambo hilo na kuliona kuwa ni uzushi katika dini, jambo la kufanya ibada katika haia fulani ambayo hakufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala hawakuifanya masahaba zake. Mmoja wao katika hao ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amir al-mu'minin, Abu Hafs, khalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ana sifa kemkem za kiilmu na kiimani na ukaribu aliokuwa nao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na ni katika mubashirina bil janna. Amepokea athari hii al-Imamu Ibn Abi Shayba kwenye musannaf yake juzu ya 8 katika safha ya 558 kutoka kwa Muawiya bin Hisham قال حدثنا سفيان عن سعيد بن جرير أسامة سعيد بن جرير عن عثمان وسنده حسن، أنا عن أبي عثمان النهدي قال، يبكليوا kutoka kwa Uthman an-Nahdi amesema, huyu Abi Uthman anasema kataba amilun li Umar ibn al-Khattab, mmoja katika wafanyakazi wa Umar aliandika kumwandikia barua Umar juu ya habari ya mji wake, akasema anna hahuna qauman yajtami'una fayad'una lilmuslimina wa lilamir, katika mji wetu kuna kundi la Waislamu wanakusanyika pamoja, halafu wanaomba dua, kuwaombea dua Waislamu na kumwombea dua kiongozi. Jambo hili wanalifanya kwa pamoja. Fakataba ilayhi Umar radhiyallahu anhu, Umar akamwandikia majibu yule mfanyakazi wake, akamwambia hivi: aqbil bihim ma'aka, njoo nao hao watu wanaolifanya hilo jambo kwa pamoja la kuomba dua, kuwaombea Waislamu na kumuombea kiongozi, njoo nao. Faaqbala, akaenda nao wale watu kwa Umar. Waqala Umar lilbawabi, Umar akamwambia yule mlinzi wake wa mlangoni, a'idda sauta, niandalie bakora. Falamma dakhalu ala Umar radhiyallahu anhu, wale watu walipoingia kwa Umar, ala amirahum darban bisawt, alimsimamia na kuanza kumtia bakora kiongozi wao katika ule upuuzi wa jambo la kuomba dua kwa pamoja. Umar ibn al-Khattab anawapiga watu ambao wamekusanyika wanaomba dua kwa pamoja, tena wanawaombea dua Waislamu na wanamuombea dua kiongozi ambaye ndio yeye mwenyewe Umar. Umar akalikemea si kwa mdomo bali na kumpiga kiongozi wao, akamchapa mtu mzima ambaye anaongoza ibada, kwa sababu ibada hiyo haikufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala haina maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala masahaba zake walikuwa hawaijui kaifia hiyo. Kwa nini Umar anampiga mtu kama jambo ni ijma? Unasema kwamba ajma as-salaf, wamekubaliana wema waliotangulia, na huyu Umar ni katika wema waliotangulia, halafu anampiga mtu bakora kwa sababu tu ya kuwakusanya watu na kuomba dua kwa pamoja, kuwaombea Waislamu na kumwombea kiongozi. Lakini pia mwingine wa pili ambaye ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayelipinga jambo hilo, kuonyesha kwamba hiyo ijmai ya huyo Shaarani ni ijmai batili, wala haijulikani katika ijmaa, kwa sababu hao salafi ndio wanaolipinga hilo jambo na hakuna salafi ambaye analiunga mkono jambo hilo. Faqad rawa al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala fi sunani, amepokea athari nyingine al-Imam ad-Darimi katika Sunan ad-Darimi namba 210, na athari hii ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, pia ameitaja kwenye kitabu chake As-Sahiha katika namba 2005. عن الحكم بن مبارك أنبأنا عمرو بن يحيى قال سمعت أبي يحدث عن أبيه. Amepokea Al-Hakam ibn Mubarak anasema ametuelezea Amr ibn Yahya kuwa anasema nilimsikia baba yangu anaelezea hadithi, naye ameipokea hadithi hiyo kutoka kwa baba yake. Qala, anasema kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud qabla salati al-ghadati, tulikuwa sisi tukikaa kwenye mlango wa Ibn Mas'ud kabla ya swala ya asubuhi. Fa idha kharaja mashaina ma'ahu ila almasjid, anapotoka nyumbani Ibn Mas'ud basi tunaenda naye pamoja msikitini. Hii ni adabu ya wanafunzi na shekhe wao.
Kabla hawajaenda msikitini wanakwenda kumpitia shekhe nyumbani, wanakaa nje wakimsubiria shekhe wao sahaba wa Mtume, akitoka wanakwenda naye msikitini. Anasema fajaana Abu Musa al-Ash'ari, tukiwa tumekaa siku moja tumsubiria Ibn Mas'udi, akatujilia sisi Abu Musa al-Ash'ari, sahaba mwingine wa Mtume. Faqala, alipokuja pale akasema, akharaja ilaykum Abu Abdurrahman, hivi amekwisha toka kwenu Abu Abdurrahman? Qulna la ba'du, tukasema hapana, bado hajatoka Abu Abdurrahman ibn Mas'udi. Fajalasa ma'ana hatta kharaja, Abu Musa na yeye akakaa pamoja na sisi, tukaendelea kusubiria mpaka imamu wetu na shekhe wetu akatoka, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Pia adabu waliokuwa nayo masahaba, Abu Musa na yeye huyu sahaba mwenzake angeweza kwenda kumgongea mlango na kumharakisha atoke, lakini na yeye alikaa pamoja na wale vijana wakisubiria kwa pamoja atoke sahaba wa Mtume Muhammad Abdullah ibn Mas'ud. Falamma kharaja, alipotoka Abdullah ibn Mas'ud, kumna ilayhi jamia, sisi wote tukasimama kwa ajili ya kuanza safari yetu na kuondoka kuja msikitini. Faqala lahu Abu Musa, Abu Musa akamwambia Ibn Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, inni raaitu fil masjidi anifa amran ankartuhu, mimi nimeona msikitini muda si mrefu hivi punde jambo ambalo nimelikanusha. Ibara ya kwanza Abu Musa anasema jambo ambalo amran ankartuhu, jambo ambalo nimelipinga, silikubali. Hapa huyu kijana alikuwa nukuu maneno ya Shaarani. Shaarani anamwambia kwamba ajmaa alulama salafan wa khalafan ala istihbab dhikri aljamaa fi almasajid wa ghayriha min ghairi nakirin, pasina kupinga, halikupingwa hili jambo. Na Abu Musa hapa sahaba wa Mtume anasema nimewaona watu msikitini muda si mrefu, jambo ambalo nimelipinga. Abu Musa anapinga jambo ambalo Shaarani anasema eti hakuna mtu aliyepinga. Sahaba wa Mtume analipinga hilo jambo, amran ankartuhu, jambo ambalo mimi nimelikanusha na kulipinga. Walam ara walhamdulillah illa khaira, na sikuliona hilo jambo pamoja na kulipinga kwangu kwamba silitambui na sio jambo zuri. Ukiliangalia unaona kama jambo la kheri. Yaani watu sio kwamba wanaimba ama labda wanavuta bangi au labda wanacheza muziki. Ukiliona lile jambo sura yake ni la kheri, lakini ni jambo nimelipinga na kulikanusha kuwa halifai. Qala fama hu, Ibn Mas'ud akamuuliza ndugu yake Abu Musa, ni jambo gani ambalo umeliona ndugu yangu? Umeliona jambo gani hilo? Faqala in ishta fasatarahu, na wewe ukipata uhai ukafika msikitini utaliona. Qala, kisha Abu Musa akasema, raaitu fil masjidi qauman, nimeona msikitini watu hilakan julusan, watu wamekaa duara, yantadhiruna salata, hawa watu waliokaa duara msikitini wanasubiria swala ya jamaa iswaliwe, ni salati subuhi hiyo. Lakini sasa fi kulli hilqatin rajulun, katika kila duara kuna mtu kiongozi. Duara lina kiongozi wake, duara hili lina kiongozi. Wa fi aidihim hasa, katika mikono ya wale waliokaa duara wana vijiwe. Sasa hivi watu hawana vijiwe, wana tasbihi, zile shanga za kufanyia dhikri. Hawa walikuwa hawana tasbihi, walikuwa na vijiwe, kila mmoja na rundo lake la vijiwe yuko nalo pale. Fayaqulu, yule kiongozi wao anawaambia hivi, kabiru mia, leteni takbira mara 100, kabiru miatan. Wanaanza kusema Allahu akbar, fayukabbiruna mia, na wao wanaleta takbira mara 100. Shuf, Hadha dhikru aljamai, hii ni dhikri ya pamoja, bisautin wahidin, kwa sauti hii moja. Fayukabbiruna mi'atan, wanaanza kuleta takbira mara 100, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mara 100. Fayaqulu halilu 100, halafu kiongozi wao akifikisha 100 anawaambia leteni tahalili mara 100. Wanaanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hadha bisautin wahidin, kwa sauti moja, aljamai, wanafanya kwa pamoja hao. Fayuhalliluna 100, wanaleta tahalili mara 100. Wayaqulu sabbihu 100, kiongozi wao anawaambia pia leteni tasbihi mara 100. Fayusabbihuna 100, wanaanza kuleta tasbihi mara 100, subhanallah, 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 mpaka mara 100. Hili jambo Abu Musa al-Ash'ari anamuelezea nani? Abdullah ibn Mas'ud bin Abdurrahman. Kwa nini masahaba wanastaajabu? Wanastaajabia nini wakati Allah akaishasema kupitia mtume wake, fa in dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun minhu. Akintaja mtu kwenye nafsi yake mimi nitamtaja kwa siri, akintaja kwenye mjumuiko mimi nitamtaja kwenye mjumuiko mkubwa zaidi. Ikiwa muradi wake ni kufanya kwa pamoja, kwa nini wanashangaa hawa masahaba? Na hadithi walikuwepo wakati mtume anaisoma. Huyu Abu Musa na Abdullah bin Mas'ud hawa ni watu wa mwanzo kusilimu kabla ya Abu Huraira, na hawa ni ulama usahaba, hawa ni wanachuoni wa kisahaba, hawalijui hilo la kufanya kwa pamoja. Wanawakuta watu wanafanya tasbihi ya tahalili na takbira na tasbihi kwa pamoja, wao wanashangaa. Kipi kinachowashangaza hawa masahaba? Abdullah bin Mas'ud alipoambiwa haya maneno na ndugu yake Abu Musa, qala Ibn Mas'ud akamwambia Abu Musa, famadha qulta lahum, ulipowaona wanafanya hilo jambo wewe uliwaambiaje? Qala ma qultu lahum shay'an, mimi sikuwaambia chochote, intidhara ra'yika, nikiwa katika hali ya kusubiria rai yako na wewe, labda mwenzangu unajua, inawezekana mimi siku mtume anafundisha hii kaifia, mimi sikuwepo, kwa hiyo nikaona nisikurupuke tu, hebu nije na wewe ndugu yangu nikwambie hivi, walijua. Hawa masahaba wanawashangaa jamaa msikitini. Sasa au intidhara amrika, au kusubiria amri yako wewe wasemaje? Qala bin Mas'ud akamwambia ndugu yake, afala amartahum an ya'uddu sayiatihim, kwa nini usiwaamrishe waanze kuhesabu maovu yao? Wanaanza kuhesabu tasbihi na tahalili na takbira, kwa nini wasianze kuhesabu madhambi yao? Wadhaminta lahum alla yadhi'a min hasanatihim, alafu ukawadhamini kwamba mabaya walioyafanya, mema walioyafanya hayatapotea. Alipomwambia haya ndugu yake, thumma madha wa madaina ma'ahu, kisha tukatembea sisi tukaendelea na safari ya kuja msikitini, na yeye pia akatembea, tukaongozana tunaenda msikitini kwa wale mabwana. Hata tulipofika msikitini, hata ata hilqatan min tilka alhilaqi, mpaka bin Mas'ud akaliendea duara moja katika yale maduara waliokuwa wamekaa msikitini. Fawaqafa alaihim, akawasimamia, hakukaa nao pamoja, akawasimamia wale watu. Faqala ma hadha alladhi arakum tasna'un, akawaambia hili ni jambo gani ambalo nakuoneni mnalifanya? Mnafanya jambo gani nyie? Nini mwafanya hapa? Walikuwa wanafanyaje wale watu msikitini? Wanafanya dhikri kwa pamoja na wana vijiwe vya kuhesabia wasikosee hesabu, 100 iwe 100 kamili. Sawa. Awaambie hili jambo gani mnalifanya? Ina maana Ibn Mas'ud hajui kumtaja Allah. Kitu gani hakijui sasa hapo? Uliza watu, ma hadha alladhi arakum tasna'un? Qalu, wale mabwana wakamwambia hivi, ya Aba Abdurrahman, Hisan na'uddu bihi at-takbira wat-tahlil wat-tasbih. Unavyoviona mbele yako ni vijiwe, na hivi vijiwe tunavitumia kuhesabia haya matamshi yetu ya tasbihi na takbira na tahlil. Hili ndio jambo tumekusanyika hapa tufanya sisi. Qala fa'uddu sayi'atikum, akawaambia hisabuni mabaya yenu. Fa ana dhaminun, mimi nadhamini, alla yadhi'a min hasanatikum shay, haitapotea jema lenu lolote mnalolifanya. Waihakum ya ummata Muhammad, anawakemea. Waihakum ya ummata Muhammad, ole wenu nyie ummati Muhammad, acheni tabia hii. Ma asra'a halakatikum, shuf, haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Hivi kumtaja Allah ni kuangamia? Hivi kuhesabu tasbihi ni kuangamia? Hivi kukusanyika duara watu ni kuangamia? Hivi kusema watu kwa pamoja ni kuangamia? Anawaambia ma asra'a halakatakum, haraka iliyoje ya kuangamia kwenu. Jambo ambalo lilikuwa maarufu limezungumzwa kwenye hadithi al-Qudusi. Hivi Ibn Mas'ud anaweza kusema la kuangamia? Asema haulai sahabatu nabiyikum, hawa wamejaa masahaba wa mtume wenu sallallahu alayhi wasallam, mutawafirun, wako tele kwenye dunia. Wa hadhihi thiyabuhu lam tubla, na hizi nguo za mtume hazijaoza. Yani matukio haya ya uzushi, nguo za mtume hazijaoza. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vya mtume vya udongo havijavunjika. Walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa yule ambaye nafsi yangu kwenye mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala, innakum la'ala millatin hiya ahada min millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mtakuwa kwenye dini ambayo dini yenu imeongoka sana, imeongoka zaidi kuliko dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au muftatihuna babi dalalatin, au ninyi mtakuwa mnaufungua mlango wa upotovu kwa umma huu. Chagueni moja kati ya mawili, mmeongoka kuliko mtume au mnafungua mlango wa upotovu. Lipi jepesi? Mmeongoka kuliko mtume inawezekana? Haiwezekani. Mnafungua mlango wa upotovu, hilo liko karibu na nyinyi. Anawaambia haya maneno, anawaambia watu ambao wamekusanyika msikitini. Tena angalia kipindi chenyewe, kabla salati subhi. Sio mchezo, juhudi ya hali ya juu sana hii. Acha hao wanafanya alasiri na magharibi na saa ngapi? Kabla salati subuhi wanasubiria salati subuhi, maana hawa wakati wadaku hao wameanza, au sio? Kama hao ndugu zetu wanaokaa itikafu makadiria, halafu unaanza kuimba wakati Allah anataka watu wamuombe, wao piga makelele katika mfumo wao huu. Unafikiria wana hali gani hawa watu mbele ya Allah? Ibn Mas'ud anawashangaa, anawaambia haraka ya kuangamia, mmeangamia haraka mno. Masahaba bado wapo, nguo za mtume hazijachakaa, vyombo havijavunjika. Mambo gani haya mnafanya? Ima nyie mmeongoka kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au mnaufungua mlango wa upotovu. Majibu yao walisemaje? Faqalu, wakamjibu Ibn Mas'udi wakamwambia, wallahi ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa khaira, tunamwapa Allah ya Aba Abdurrahman, sisi hatujakusudia isipokuwa khairi. Shufu wa jamaa, nia yao nzuri, nia yao mbaya, wamekusudia khairi. Rudi katika darsa ya jana, kukosea sunna ni sababu ya kuharibika kwa nini? Kwa amali. Kwa hiyo nia yako haitoshi kufanya amali yako iwe njema. Hawa bwana nia yao nzuri, tena kipindi cha haraka cha mapema sana, kabla salati subuhi, wamekusanyika maskini msikitini, wafanya adhkari kwa pamoja, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, kwa pamoja. Lakini sahaba anawakatalia jambo hilo, wanamwambia sisi hatujakusudia isipokuwa kheri. Walipomwambia haya maneno akawaambiaje? Kama ni kheri endeleeni. Qala, akasema radiyallahu anhu, wa kam min muridin lilkhairi, ni mara ngapi mtu anataka kheri, mtu anakuwa ni mwenye kuitaka kheri, La yusibahu, alafu kheri yenyewe haipati. Mara ngapi? Mara chungu mzima. Kwa nini haipati? Kwa sababu njia anayoipita sio sahihi. Hiyo ijmaa iko wapi ya salafi? Ijmaa ya Shaarani tumeiona. Ibn Mas'ud anasema hawa watu wameangamia, au sio? Na wamefungua mlango wa upotovu. Kisha Ibn Mas'ud akawaambia, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama hadathana, alituelezea sisi anna qauman yaqrauna alqur'ana, kwamba kutakuja watu wanaisoma Qur'ani, la yujawizu taraqiyahum, haivuki mitulinga yao hapa kwenye koo, inaishia humu humu tu, haiwaathiri katika nyoyo, inaishia mdomoni, haivuki hapa kuingia kwenye nyoyo zao, haiwaathiri Qur'ani. Waima Allah, na kuwapieni kwa Allah, ma adri, sijui kwa hili mnalolifanya nyie, la'alla aktharuhum minkum, huenda wengi wa hao waliozungumza na mtume wako katika nyinyi hapa. Thumma tawalla anhum, kisha akaondoka akawaachana nao. Mambo gani haya mnayofanya? Sasa Ibn Mas'udi hakuwa kiongozi wa nchi. Angekuwa kama Umar angewatia bakora kama Umar. Umar alikuwa kiongozi, yeye hakuishia kusema kwa mdomo, alipiga na bakora pia kwa kiongozi wao. Simefahamiana vizuri. Ibn Mas'ud ameishia kuwaambia maneno makali, asema faqala Amr ibn Salama, akasema Amr ibn Salama, raaina ammata ulaika alhilaqa, tuliwaona wengi katika watu waliokuwa katika yale maduara, yuta'inuna yawma nahrawani ma'a alkhawarij, wanapigana na sisi, wao wakiwa upande wa makhawarij, sisi tuko upande wa masahaba wa Mtume. Angalia watu walipobebwa na fitna. Yale maneno alowaambia nani? Ibn Mas'ud. Hii ijmaa iko wapi? Mmeiona ijmaa ya Shaarani anayosema kijana kwamba eti hiyo ni ijmaa. Ijmaa gani katika jambo ambalo maswahaba hawalijui na wanawakemea watu na kuwakataza? Munafikiria Ibn Mas'ud alipinga kusema la ilaha illa Allah, au alipinga kusema subhanallah, au alipinga kusema Allahu akbar? Amepinga kukaa duara na kusema kwa pamoja na kutumia vijiwe kuhesabu tasbihi ambazo hujaambiwa uhesabu. Ulipoambiwa mtaje Allah umeambiwa ngapi? Haujapewa idadi. Kwa nini unajiwekea idadi ya 100? Nani kakwambia uweke idadi ya 100? Umeambiwa mtaje Allah, nani kakwambia mtaje kwa pamoja, mkae duara msikitini mtaje kwa pamoja? Si kila mmoja aseme mwenyewe. Haya ndio walioyapinga Ibn Mas'udi. Tufahamiane vizuri. Tayib. Katika maneno haya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tunabainikiwa namna gani pia na yeye alipowakemea wazushi. Alipowakemea wazushi katika uzushi wanaoanza. Hawa ni masahaba, na yako maneno mengi ya masahaba, lakini nimenukuu haya mawili peke yake, ila yako mengi maneno ya masahaba. Watatu katika maimamu nimemchagua Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, kwa sababu huyu Sha'rani anajinasibisha yeye ni mhanafi, lakini ni msufi. Sasa kwa sababu ya hilo nikaona niyatafute maneno ya Imamu Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit rahimahullah ta'ala. Qala al-Imam Abu Hanifa, asema al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, Nu'man ibn Thabit, maneno ameyataja al-Imam al-Kasani wal-Hanafi kwenye kitabu Bada'i'u as-Sana'i juzu ya pili safa ya 99. Asema al-Imam Abu Hanifa anna rafa'a as-sauti bit-takbiri bid'atun, kunyanyua sauti kwa kutoa takbira, kumtaja Allah kwa sauti ni nini? Bid'a, ni uzushi. Fi aslin, fil asli, katika asili yake. Hili jambo halipo katika asili yake. Maana asili yake ni nini? Ile Tulioisema jana, asili ya dhikri ni nini? Kwa siri na sio kwa sauti. Ikitoka kwa sauti ni lengo la kutanabahisha watu waijue hii sheria sawa sawa, ama lengo la kuwafundisha watu waijue hiyo dhikri, lakini asili yake ni nini? Ni siri. Kwa hiyo Imamu Abu Hanifa asema anna rafa'a sauti bidhikri bitakbiri bid'atan fil asli, kunyanyua sauti kwa takbira ni uzushi katika asli, li'annahu dhikrun, kwa sababu takbira ni dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sunnatu fil adhkari almukhafatahu, sunna katika adhkari ni kuificha ile dhikri. Sunna katika adhkari ni nini? Ni kuificha dhikri. Sasa Sha'rani asema kwamba ajmaa alulama salafan wa khalafa, wako wapi hawa? Abu Hanifa kwambia asli yake ni uzushi. Wanne, al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kwa sababu yule bwana kijana alitaja pia mmoja katika maimamu wa Malikia, kama sikusahau, au Hanbalia. Al-Imamu Malik asema maneno yake yametajwa na Ibn Hajj. Ibn Hajj kwenye kitabu chake Al-Madkhal juzu ya kwanza katika safha ya 91, wa anu Ibn Wahab qal, mpokelewa kutoka Ibn Wahab asema qultu li Malik rahimahullah ta'ala, nilisema kumwambiza Imam Malik rahimahullah, araaita alqawm, waonaje watu yajtami'una fayaqra'una jami'an suratan wahidatan hatta yakhtimuha, waonaje watu ambao wamekusanyika pamoja wanaisoma sura moja kwa pamoja mpaka wanaimaliza. Watu wamekusanyika pamoja wanaisoma sura moja kwa pamoja mpaka wanafanya nini? Wanaimaliza. Walionaje hilo? Lalafanywa Fatiha kwa pamoja, Ayatul Kursi kwa pamoja, Qul huwallahu tatu kwa pamoja, sawa sawa. Waonaje hilo? Aulizwe Imam Maliki. Fa ankara dhalika wa'abahu, akalikataa hilo, akalipinga na akalizungumza kwa aibu, ni jambo baya, jambo la fedheha hilo. Waqala, kisha akaongeza maneno akasema, laisa hakadha kana yasna'u an-nasa, hivyo sivyo watu walivyokuwa wakifanya. Watu wanawakusudia waliomtangulia Imam Malik kina nani nafikiri? Hao ndio salafi. Watu hawakuwa wanafanya hivyo. Inma kana yaqra'u ar-rajulu 'ala al-akhar yu'riduhu, alikuwa mtu anasoma kumsomea mwenzake, yule mwenzake amsikiliza. Yaani mimi nisome, wewe unisikilize, ama wewe usome, sisi tukusikilize, sio tusome sote pamoja, hapana. Na nilipokuwa nikirejea haya maneno nikakuta yamekuja maneno ya Mtume amwambie Ibn Mas'ud, ikra alayya al-Quran, nisomee Quran. Ibn Mas'ud anasoma, Mtume anasikiliza. Sahaba akaenda akamwita Mtume. Abu Musa alikuwa amekaa na wenzake anawasomea Quran. Sahaba akaenda akamwita Mtume, njoo twende ukasikilize kule Abu Musa anawasomea watu Quran. Mtume akaja kimya kimya akajificha kule nyuma, akakaa pamoja na watu. Abu Musa anasoma kwa sauti nzuri kabisa, Mtume naye anasikiliza, na masahaba wenzake wanafanya nini? Wanasikiliza. Na alipomaliza Mtume akamsifia kisomo chake, akamwambia Abu Musa, mtu wa sauti nzuri kama zumari ya Daudi. Abu Musa akamwambia, ningejua upo ningesoma sauti nzuri kuliko hii. Tabia ilikuwepo hii. Kwa hiyo watu walikuwa mtu anasoma wenzake wafanya nini? Wasikiliza. Hiyo ndio sunna, sio watu kusoma kwa pamoja. Malik amwambia kijana wake haya maneno. Tufahamiane vizuri. Hiyo ijmaa iko wapi? Sharani na Haji. Tunafahamiana vizuri. Watano, Yahya ibn Ma'in na Ahmad ibn Hanbal. Hawa ni maimamu. Maneno haya anaeleza Al-Fadl ibn Mahran, asema sa'altu Yahya ibn Ma'in, nilimuuliza Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal na Ahmad ibn Hanbal, nikawauliza hawa maimamu wawili. Qultu, nikaanza na mmoja nikasema, inna indana qauman yajtami'una, sisi kule kwetu kuna watu Wanakusanyika, wayaqrauna alqur'ana, na wanasoma Qur'ani, wayadhkuruna Allah ta'ala, na wanamtaja Allah, wanakusanyika. Lengo la kukusanyika kwao ni nini? Kusoma Qur'an na kumtaja nani? Kumtaja Allah. Fama tara fihim, imamu walionaje hili kwa hawa watu, zuri baya? Qala, akamjibu asema Al-Fadl, fa amma Yahya ibn Ma'in faqala, Yahya ibn Ma'in akasema hivi, yaqra'u fi al-mushaf, vizuri wasome kuangalia kwenye msahafu, wayad'una ba'da salati, na waombe, wayad'u ba'da salati, na kuomba dua baada ya swala, wayadhkuru Allah fi nafsihi, na mtu amtaja Allah lakini atumie kwenye nafsi yake mwenyewe, sio kwa nani, sio kwa jumuiya ya pamoja. Simeelewa? Mtu asome, hakuna ubaya. Mtu amtaje Allah, hakuna ubaya. Mtu aombe, hakuna ubaya, lakini fi nafsihi, afanye yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, sio kwa pamoja. Qultu, nikasema, fa akhu li yafalu hadha, ndugu yangu mimi afanye hilo. Katika hao watu ndugu yangu yumo. Qala inhahu, akamwambia mkataze ndugu yako aache, asifanye. Qultu la yakbal, Fadli anasema nikamkataza, hataki kuacha. Qala idhu, Yahya ibn Ma'in akamwambia mpe mawaidha, endelea kumpa nasaha ndugu yako, inaweza kuwa ni ujinga wake tu huo. Qultu la yakbal, nikasema nampa mawaidha pia hataki. Ahjurhu, naweza kumuhama kama ng'ang'ania na hilo jambo? Qala na'am, akamwambia ndio. Unamuhama mtu anamtaja Allah, unamuhama mtu anasoma Qur'an, unamuhama mtu anaomba dua. Kosa lake ni kuomba dua au ni kusoma Qur'ani au ni kumtaja Allah? Kosa lake ni kusoma kwa pamoja. Tufahamiana vizuri. Lakini anasema Al-Fadlu, thumma ataitu Ahmada, sikutosheka, nikamwendea Imamu Ahmad ibn Hanbal, hakaitu lahu nahwa hadha alkalam, naye nikamsimulia mfano wa haya maneno niliyomsimulia nani? Yahya ibn Ma'in. Faqala li Ahmad aidan, Imam Ahmad yeye akanambia vile vile nilivyoambiwa na mwenzake, yaqra fi al-mushaf, mtu asome kwenye msahafu, wayadhkuru Allah ta'ala fi nafsihi, na amtaje Allah katika nafsi yake, ويطلب حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم, na asome, atafute hadithi za bwana mtume asome. Qultu, nikasema kwa Imam Ahmad, fa anhahu, nimkataze ndugu yangu kulifanya hilo jambo? Kala naam, kama ndio mkataze. Amkataze kuomba dua pamoja, amkataze kufanya adhkari pamoja, amkataze kusoma pamoja, mkataze. Qultu fa in lam yaqbal, nikamwambia Imam Ahmad asipokubali? Qala bala insha Allah ta'ala, mkataze insha Allah, anaweza kukubali, endelea mkataza ndugu yako. Fa inna hadha muhdathun, hili jambo ni uzushi. Alijtimau walladhi tasifu, kukusanyika na hiyo namna unayoisema wewe ni nini? Muhdathun, ni uzushi. Qultu fa in lam yaf'al ahjurhu, nikimkataza ndugu yangu akakataa kuacha ni muhama. Fatabassama wa sakata, Imam Ahmad akatabasamu na akanyamaza. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu Al-Adabu Shar'iyya cha Al-Imam Ibn Muflih, juzu ya pili katika safa ya 75. Hiyo ijmaa iko wapi? Ijmaa ya Shaarani mmeiona? Sasa watu wasighurike mtu kusomea ajmaa al-ulama salafan wa khalafa. Hapana, kina nani hawa? Masahaba, matabi'i, matabi'i tabi'ina wanapinga, wanakataa, maimamu wanakataa.
Na wanaliita jambo ni uzushi. Hiyo ijmaa yao iko wapi? Labda hawajui maana ya ijmaa. Lakini nimalizie kwamba yawezekana mtu akaleta i'tiraf, upinzani au kupinga kwa kutumia baadhi ya hadithi zilizokuja kutaja dhikri, kama hadithi iliyotangulia kuisoma, huyu kijana pia kaitumia, ana inda dhanna abdi bi, sawa sawa, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Huenda mtu akatumia hii hadithi na zinginezo ziko nyingi. Hadithi za adhkari za kuelezea fadhila ya dhikri ziko nyingi, na hadithi ambazo zinahimiza watu kukusanyika kwa adhkari, kukusanyika katika majalisu dhikri ziko nyingi. Kama mtu atatumia hizo hadithi kuletea hoja ya kufanya kwa pamoja na sauti wanavyofanya ndugu zetu msikitini mwezi wa Ramadhani, ambao tuliwakemea waliacha hilo jambo. Imamu akitoa salamu, baada ya salamu, angalia Mtume kafundisha, yeye mwenyewe alikuwa akitoa salamu katika swala asema astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, au sio? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, au sio? Fadhila zake zimetajwa, fadhila za kufanya adhkari zile tasbih subhanallah subhanallah mara 33 zimetajwa, bali kuna fadhila za kusoma ayatul kursiyu sawa sawa zimetajwa, na fadhila yake ni kubwa mno, kwamba hakuna kitachomzuia mtu kuingia peponi ila kifo. Kusoma ayatul kursi baada ya swala ya fardhi. Wao wakimaliza kutoa salamu, imamu ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Ha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Sasa sisi tunasema wanaimba kwa sababu hii dhikri haipo. Kwa hiyo kwa sababu haipo katika sheria ni wimbo, ndio tukasema watu wanaimba na Allah hataki kuimbiwa. Sio kwa sababu adhkari hii ipo kisheria kwamba jambo hili lipo kisheria. Jambo hili kisheria halipo. Kwa kulileta jambo lisilokuwa la kisheria katika mahala penye sheria ni kosa, ndio tukaita wimbo. Simeeleweka vizuri? Sasa fadhila zote hizi hawa watu wanazikosa, fadhila chungu mzima wanazikosa. Badala yake katika mwezi kama huu wa fadhila kubwa, wao wapata madhambi. Kama Umar angewakuta angewatia bakora kama wale wenzao, au sio hivyo? Lakini Umar hayupo, ndio bahati yao. Lakini inaonyesha kwamba sio jambo zuri. Kwa sisi tunapowaambia ndugu zetu acheni adhuhuri ya adhkari zake za Ramadhani na isiyokuwa ya Ramadhani ni zile zile. Hizi mlizozileta hazipo, Mtume hakuzifundisha. Ama zinazofanywa baada ya swala ya tarawih, kuna adhkari inafanya baada ya rakaa 2 na kuna baada ya rakaa 4. Kawafundisheni nani? Hizi tunaziita nyimbo kwa sababu zimeletwa mahala sio pake, hazipo. Tufahamiana vizuri. Sasa ikiwa mtu atazileta akakusomea hadithi za dhikri, hadithi ambazo zinaonyesha alhafu ala dhikri, kuhimiza watu kumtaja Allah tabaraka wa taala, au hadithi ambazo zinaelezea fadhlu ijtimai lidhikri, faida za kukusanyika kwa ajili ya kumtaja Allah, kama hichi kikao chetu, mtu akatumia hizi hadithi kwamba ndio dalili yake, jawabu lake itakuwa katika namna zifuatazo. Jawabu ya kwanza ni kwamba lafzi yoyote iliyokuja kisheria ya dhikri, ima ikawa tasbih, ima ikawa ni takbira, katika dalili za kisheria ikaja katika sigha ya mutlaqa, yani jambo limeachiwa, sheria haikusema kwamba fanya mara 100 au fanya mara 10 au fanya ukiwa umekaa au fanya ukiwa umelala. Sheria haikufanya chochote, imeiliachia jambo mutlaqa.
Imeeleweka katika mutlaq. Si Allah akatuambia kwenye Qur'an, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi kwa sifa zangu na utukufu wangu, sawa sawa, adhkurukum, mimi nitakukumbukeni kwa kuwapeni neema zangu. Kakwambia mtaje mara ngapi? Hii ndio inaitwa mutlaqa. Sasa inapokuja dhikri mutlaqa, sawa sawa, mtaje Allah haukuambiwa mara ngapi katika tamko la kisheria, la yajuzu taqyiduhu biadadin wala bihay'a. Kanuni ni kwamba haifai wewe kuliwekea lile jambo kigezo cha kulifanya kwa idadi maalum wala kwa kaifia maalum. Usifanye kitu kama hicho. Si kama imeeleweka vizuri. Si umeambiwa mtaje Allah? Umeambiwa, haukuambiwa iwe ni asubuhi au ni jioni, ni alasiri au ni magharibi, sawa sawa. Hukuambiwa ni 100 wala ni 50, 30 wala 10. Basi wewe usiweke kikomo cha idadi wala usiweke namna ya ukaaji kwamba nitaka kukaa nielekee kibla au nikunje miguu au ninyooshe miguu afu ndo nianze kufanya hivyo. Usifanye kitu kama hicho. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kumtaja Allah, kufanya dhikri kwa sura ya pamoja na kwa sauti moja, jambo hili halijakuthibiti kwenye kitabu cha Allah wala kwenye sunna nani? Mtume. Hili jambo halipo. Kumtaja Allah kwa pamoja sawa sawa na kwa sauti moja, hili jambo halipo kwenye Qur'ani wala halipo kwenye nini? Kwenye sunna. Kwenye Qur'ani limekuja mutlaka, halikusema kwa pamoja. Mtaje Allah, wewe mtaje kivyako, sawa sawa, na wewe mtaje kivyako, na wewe mtaje kivyako. Hamkupewa idadi, msiweke idadi. Acheni hivyo hivyo. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo zile hadithi zote ambazo zimekuja kuhimiza kumtaja Allah kwa sigha ya jam'u, kwa sigha ya jam'u ambayo imemchanganya huyu kijana pia haji, kama vile pale katika hadithi wa in zakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, akinitaja kwenye mkusanyiko mimi nitamtaja kwenye mkusanyiko bora zaidi kuliko mkusanyiko wake. Huo mkusanyiko ndio tuwe kundi tukae kwa pamoja tuseme kwa pamoja? Hapana. Au kama vile kwenye mfano mwingine wa ile hadithi ya Abu Huraira, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, na wala hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitabu Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, wanafundishana baina yao. Sio maana yake wanafanya kwa pamoja, sawa sawa, kila mmoja anafanya mwenyewe. Ima kuna mwalimu anawafundisha sawa sawa, na ima kila mmoja anafanya muraja mwenyewe. Haimaanishi kwamba watu wafanye kwa sauti moja. Kwa hiyo ile ni lafdhu mutlaqa, lafdhu mutlaqa, na lafdhu mutlaqa la yuqayyadu illa bidalilin shar'i. Na siku zote ikija tamko likija mutlaka haliruhusiwi kuwekewa kaidi namna isipokuwa kwa dalili ya kisheria, na katika hii masala hakuna, katika hii masala hakuna. Hiyo ni njia ya pili, njia ya kwanza ya kumjibu mtu akikuletea hizo dalili. Tumefahamiana vizuri. Njia ya pili ya jawabu ya mtu akikuletea itiradhi, akakuletea upinzani, kupinga kwa kutumia hadithi kama hizi, mfano wake ni kwamba mwambie as-sahaba lam yafham, masahaba lam yafahamu min hadhihi an-nusus ash-shar'iyya hadhihi al-hay'a, masahaba wa mtume hawakuijua hiyo namna. Hiyo namna unayosema wewe ya kufanya watu kwa pamoja, masahaba hawakuijua, bali waliipinga walipoiona kwa watu wanaifanya, na wakalifanya hilo jambo kuwa ni muhdathun. Ni nini? Ni uzushi. Tumemtaja nani? Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari. Sawa sawa.
Hawa ndo waliokuwepo wakati Qur'an na Sunna zinafundishwa na Mtume. Wao hawakulitambua hilo, utalitambua wewe uliyekuja jana? Kwa hiyo ufahamu wa Qur'an na Sunna wa masahaba kwenye Qur'an na Sunna, ufahamu wa masahaba kwenye Qur'an na Sunna muqaddamun ala fahmi ghairihim, ufahamu wao unatangulizwa juu ya ufahamu wa wasiokuwa masahaba. Tumefahamiana vizuri? Bali ufahamu wao yajibu ittiba'uhu, unawajibika kufuatwa, wala yajuzu al'udul anhu, wala haifai mtu kuacha ufahamu wa masahaba. Hiyo ni njia ngapi? Njia ya pili ya mtu akikuletea hizo hadithi. Kwani hii hadithi imepokelewa leo kutoka kwa Mtume au ilipokelewa na masahaba? Jawabu, ilipokelewa kwa masahaba. Haya, walifanya lini? Au unajua wote walikuwa wanajua. Wewe umejuaje kama wote walikuwa wanajua? Mbona walikuwa wanafundishana? Tumefahamiana vizuri. Hiyo ni njia ngapi? Njia ya pili. Njia ya tatu, mwambie kwamba anna a'immata qad ankaruhu ma ankarahu as-sahabata, maimamu pia na wao wamelipinga hilo jambo kama walivyolipinga masahaba. Tufahamiana vizuri. Ikiwa maimamu wamelipinga kama walivyopinga masahaba, hili jambo halifai. Abu Hanifa kalipinga, Maliki amelipinga, Yahya ibn Ma'in amelipinga, Ahmad ibn Hanbali amelipinga na wengineo. Wanaweza wakapinga dini hawa? Masahaba wapinge dini? Haiwezekani. Tufahamiana vizuri. Waqala al-Imam ash-Shatibi, pia amesema Imam ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, anasema hivi. Imam ash-Shatibi ni katika maimamu wa madhehebu ya Maliki. Madhehebu ya Shafi tulitaja jana, au sio? Tukamtaja Shafi mwenyewe na An-Nawawi, wanakataa pia. Kwa madhehebu zilikuwa zijakamilika, maana kuna Abu Hanifa, kuna Maliki, kuna Shafi'i, kuna Hanbali. Si madhehebu za fiqh nne hizi? Na hii si fiqh. Hawa maimamu wa fiqh hawajui. Nyie mmepata wapi usufi huu? Maanake hili halipo kwa hawa maimamu. Nyie madhehebu gani? Madhehebu ya Hanafia wanakataa, madhehebu ya Maliki wanakataa, madhehebu ya Shafi'i wanakataa, madhehebu ya Hanbali wanakataa. Nyie mmetoa wapi? Hiyo ni madhehebu gani? Al-Imam Shafi'i rahimahullah al-Maliki wasema hivi: ad-du'a bi hay'ati al-ijtima'i, kuomba dua kwa sura ya pamoja, daiman, mkawa ndio desturi yenu, kama desturi ya ndugu zetu, baada ya swala, kwenye harusi, kwenye kilio, kwenye kikao, ni daiman. Sasa wewe ukienda hutaki dua, sio sitaki dua, mimi naomba dua, lakini sio kwa taratibu hizi, sio sitaki dua. Sasa Imam Shafi'i asema hivi: ad-du'a bi hay'ati al-ijtima'i daiman, kuomba dua kwa mfumo wa watu kuomba kwa pamoja, kwa sura ya pamoja, ikawa ni desturi ya kila siku. Lam yakun min fi'li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, halikuwa katika kitendo cha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama lam yakun min qawlihi, kama ambapo halikuwa kwenye maneno ya mtume, kwenye matendo halipo, wala kwenye maneno halipo, wala min iqrarihi, wala kwenye ikrari kwamba kuna watu wamefanya mtume akawakubalia, halipo pia. Manake hata kwa masahaba halikuwahi kutokea jambo hilo. Mmeelewa vizuri? Haya maneno Imamu Shatibi ameyataja kwenye kitabu chake Al-I'tisamu juzu ya kwanza katika safha ya 248.
Tukihitimishia kikao chetu, tutahitimishia na baadhi ya maneno kuonyesha umakini na umuhimu wa watu kuzifanya ibada zao kwa utaratibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusawwibu man yukhti'u minhum min as-sahaba. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamrekebisha mwenye kukosea kwenye masahaba zake. Kimuona sahaba akakosea, anamrekebisha, hamuachi kwenye makosa. Na sisi tuwarekebisha ndugu zetu, si vizuri kuwaacha kwenye makosa. Waseme kwamba tu hatutaki, lakini wasiseme hatujasikia na wasiseme hatujui. Kwa sisi tuna ni nasaha, adinu nasiha, na hii ni sunna ya mtume wetu na ndio utaratibu wa dini. Kuna sihiana, toa nasihi. Mwezi mzima mmeimba hizi siku tatu, hebu acheni mnyamaze. Kila mmoja afanye mwenyewe adhkari zake na aombe dua zake mwenyewe. Mbona mna matatizo mengi nyie? Tufahamiane vizuri. Futari ngumu, daku ngumu, kila kitu kigumu, au sio? Kuna watu unawadai hawakulipi, biashara hazitoki, zikitoka zinatoka na hasara. Sasa si muda wa kumuomba Mola wetu huu? Si kila mmoja afanye mwenyewe? Hakuna haja ya watu kufanya kwa pamoja. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawarekebisha masahaba zake. Tumalizie na haya maneno. Hata ikiwa ni tamko dogo, Mtume alikuwa anawarekebisha masahaba zake. Tamko neno moja, tamko moja, sahaba akikosea Mtume anamrekebisha. Hamuachi akamwambia bahati mbaya nini, hapana, au haina shida, hapana. Katika hayo imekuja katika Sahihu al-Bukhari na katika Sahihu Muslim min hadithi Barraa bin Azib radhiyallahu anhu. Katika hadithi ya Barraa bin Azib radhiyallahu anhu qala, sema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alisema kunambia mimi. Akanambiaje? Barraa bin Azib anasema, asema Mtume kanambia, idha ataita madja'aka, unapokwenda kulala, utakapokuwa unakwenda kulala sasa wewe usiku, fatawadda wudu'aka lis-salati, tawadha udhu wako wa swala. Unapotaka kwenda kulala, tawadha udhu wa swala. Thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha lala ulalie ubavu wako wa kulia. Anza kulala ukilalia ubavu wako wa kulia. Mtume anamfundisha adabu ya kulala sahaba wake, na ndio sisi tujifundishie hapo hapo. Sawa sawa. Waqul, na useme haya maneno, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki unastahili kuabudiwa peke yako pasina kushirikishwa na mtu yoyote na kiumbe chochote. Inni aslamtu nafsi ilaika, mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako. Wawajjahtu wajhi ilaika, na nimeuelekeza uso wangu kwako. Wafawwadtu amri ilaika, na jambo langu la maisha na jambo langu la dini nimelitegemeza kwako, lisimamie. Tafahamiana vizuri. Wa alja'tu dhahri ilaika, na mgongo wangu nimeuegemeza kwako. Rahbatan, nikiwa ni mtu mwenye pupa kubwa ya kuzitaka na kuzikimbilia neema zako na fadhila zako. Wa rahbatan ilaika, lakini pia nikiwa ni mtu mwenye uoga mkubwa sana na hofu ya hali ya juu ya kuziogopa adhabu zako. La malja'a wala manja minka illa ilaika, hakuna pa kukimbilia wala hakuna njia ya kusalimika kutokana na adhabu zako ila kutoka kwako wewe mwenyewe kwa rehema zako. Amantu bikitabika, Mola wangu nimekiamini kitabu chako cha Qur'an, alladhi anzalta, kitabu ambacho umekiteremsha, Wa binabiyika alladhi arsalta, na nimemwamini mtume wako ambaye umemtuma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo dua. Mtume anamwambia fa in mutta, ikiwa utakufa wewe usiku huo, mutta ala alfitra, umekufa katika umbile la dini, umekufa kwenye asli yako kama ulivyozaliwa. Faj'alhunna akhiru ma taqul, yafanya haya maneno kuwa ndio ya mwisho wewe kuyasema wakati wa kulala. Kwa hiyo tanguliza adhkari zingine, hizi sio za ngapi? Hii dua iwe ya mwisho. Tujifunzeni hii dua vizuri, sawa sawa. Sasa sikiliza mahala tunataka kukusudia sisi. Fakultu, nikasema, Baraa ibn Azib, fakultu, nikasema, asatadhkurhunna, nitazisoma hizo dua, nitayasoma hayo maneno. Wa birasulika alladhi arsalta, mimi nitayasoma kwa kutumia neno hili na kwa mtume wako ambaye umemtuma. Angalia hii ibada, tamko dogo sana. Yani sahaba anamwambia mtume akamfundisha hivi, wa binabiyika alladhi arsalta, ya mimi nitayasoma hivi, wa birasulika alladhi arsalta. Qala la, tumekwambia hapana, usisome hivyo, hapana, usisome hivyo. Wa binabiyika alladhi arsalta, soma hivi kwa mtume wako, na ninamwamini mtume wako ambaye umemtuma. Umeelewa? Neno rasuli na neno nabii. Hebu angalia haya maneno, ni ya kawaida au sio ya kawaida? Lakini kwa sababu ni dini, mtume hajakubali yapitishwe. Hakumpa hiyo nafasi sahaba yake kwamba eti kwa sababu ni dini, kwa sababu ni neno lina maana moja, waweza kutumia hili ukaacha hili. Hapana, hakumpa hiyo nafasi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii katika Sahihi al-Bukhari iko katika namba 247 na katika Sahihi Muslim iko katika namba 2710. Sasa wanasemaje wanawachuoni katika haya maneno? Qala al-Hafidh fi al-Fath, asema al-Imam al-Hafidh katika Fathul Bari akiyasherehesha haya maneno, akitupatia faida hii ibara, anasema hivi rahimahullahu ta'ala: wa aula ma qila fi al-hikma, na lililokuwa bora katika yaliyozungumzwa na wanawachuoni wote katika hikma ya maneno ya Bwana Mtume, fi raddihi sallallahu alayhi wasallama, katika majibu ya Mtume kwa Baraa bin Azib, majibu ya Mtume kwa Baraa bin Azib alipobadilisha neno nabiyika akasema rasulika. Majibu ya Mtume kwa yule sahaba alimwambia la, hapana, asema ala man qala ar-rasuli badalu an-nabi, kwa sahaba aliyesema neno rasul badala ya neno nabii, anna al-alfadh al-adhkari tawqifiyya, matamshi ya adhkari ni tawqifiyya, hayahitaji akili yako, huruhusiwi kuleta mbwembwe zako, hakuna hiyo nafasi katika maneno ya adhkari. Maneno ya adhkari tawqifiyya, walaha khasaisun, na maneno haya yana khususi zake, wa asrarin, na yana siri zake, la yadkhuluha alqiyas, qiyasi ya akili yako hairuhusiwi kuingia, qiyasi ya akili yako hairuhusiwi kuileta hapa. Fayajibu almuhafadhatu ala al-lafdhi alladhi wuridat bihi, inawajibika kulihifadhi neno ambalo limetamkwa kwenye adhkari vile vile litamke. Haya maneno kwenye Fathul Bari juzu ya 11 ukurasa wa 112. Hebu nisaidie, ikiwa mtu amekatazwa lafdhi moja Wasemaje kuitoa adhkari kwenye mahala pa fardhi uipeleke kwenye mahala pa sunna? Adhkari zimeletwa uzifanye baada ya swala ya fardhi, wewe unakuja kufanya baada ya swala za sunna. Sasa kijana anawaambia watu yafaa kwenye swala za fardhi na swala za sunna. Nani alifanya kwenye swala za sunna adhkari? Nani alifanya? Adhkari gani imethibiti katika swala za sunna? Na mahala palipokuja kuthibiti imethibiti kwenye adhkari swala ya witri. Mtume alipomaliza witri kuna maneno alikuwa anasema, Subhana al-Malik al-Quddus, ananyanyua sauti, Subhana al-Malik al-Quddus. Hawafanyi watu kwa pamoja kunyanyua sauti, kila mmoja asema mwenyewe. Tufahamiana vizuri. Kwa hivyo kijana aelewe kwamba suala la adhkari, suala la dua sio jambo la mtu kuleta akili yake na kutumia kiasi ya mawazo yake. Na tuhitimishe majlisi yetu na maneno ya al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Hasan al-Basri anasema, laqad adrakna aqwaman, hakika sisi tumewadiriki watu. Huyu Hasan al-Basri ni tabi'i, mama yake alikuwa mjakazi wa mke wa Mtume, amelelewa kwenye nyumba ya Mtume, sio sahaba, maana amezaliwa baada ya Mtume kufa. Kwa hiyo hawa ni matabi'i. Al-Hasan al-Basri amesoma kwa masahaba wa Mtume, ndio walimu zake. Asema laqad adrakna aqwaman, tumewadiriki watu sisi wakiwa hai, ma kana ala al-ardi min amalin yaqdiruna an ya'maluhu fi sirr fayakunu alaniyatan abada. Tumewadiriki watu, halikuwa jambo katika ardhi, jambo katika ardhi kunako matendo wanaweza kulifanya kwa siri, alafu wao wakalifanya kwa dhahiri hata siku moja. Haikuwezekana. Hili jambo la siri walibakia kulifanya kuwa ni nini? Siri. Hawalifanyi kwa jahra hata siku moja. Walaqad kana almuslimuna, na walikuwa Waislamu. Unafikiria Waislamu na wazungumza Al-Hasan al-Basri ni hawa kina Sha'rani, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajtahiduna fi du'a, walikuwa wanajitahidi sana kuomba dua. Hakuna watu walikuwa wanaomba dua kama masahaba. Wama yusma'u lahum sautun, na kwao haisikiwi sauti, mtu analia na Mola wake kimya kimya. Wama yusma'u lahum sautun, na kwao haisikiki sauti. In kana illa hamsan bainahum wa baina rabbihim azza wa jalla, haikuwa isipokuwa ni ile pumzi ya kulia na kunung'unika na kunyenyekea kwa Mola baina yao na nani? Na Mola wao. Sio wewe kwenye speaker Rabbana, hamna kelele, hamna kelele, hamna kelele. Wanaomba sana dua, lakini baina yao na nani? Na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wadhālika anna Allah ta'ala yaqulu, na hivyo ni kwamba Allah aliyetakasika anasema, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu, tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khifatan, na kwa ukimya ukimya. Sawa. Wadhālika anna Allah dhakara 'abdan salihan, na pia vile vile Allah amemtaja mja wake mwema, radhiya fi'lahu, ambaye Allah aliridhia kitendo chake cha yeye kumuomba Allah tabaraka wa taala, akakiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, akakitaja hicho kitendo ndani ya Qur'ani, kitendo ambacho ni kitendo chema, ni kitendo kizuri. Kitendo hichi kimewekwa ndani ya Qur'ani, na sisi tujifundishe kupitia kitendo hicho. Sawa sawa. Katika surati Maryam aya ya 3, Allah tabaraka wa taala anayetaja habari ya mja wake Zakaria. Sawa, akasema idhnada rabbahu nidaan khafiya, pindi Zakaria alipomwita Mola wake kumuomba Mola wake mlezi Allah tabaraka wa taala wito wa siri. Hakupiga makelele, alimuomba kwa nini? Kwa siri. Allah amependa hicho kitendo, nidaan khafia. Alimuomba Allah kwa nini? Alimuita kwa nini? Kwa siri. Na hii aya iliyotangulia huku Allah anasemaje? Ud'u rabbaka, ud'u rabbakum tadarruan wa khifatan. Hii iliwapelekea Waislamu masahaba na tabi'i waombe dua zao kwa siri, wamtaje sana Mola wao kwa siri. Sawa sawa. Na hiyo siri ndio Allah kaiweka ndani ya Qur'ani, na akanukuu maneno ya mja wake mwema ambaye Allah alimjibu maombi yake Zakaria. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, utajo ambao ameonyesha Allah tabaraka wa taala wa rehema zake kwa mja wake nani? Zakaria. Vipi? Idhnada, kipindi ambacho huyu Zakaria alipomwita rabbahu, Mola wake, alimwita kwa kumpigia kelele, nidaan khafiya, alimwita mwito wa siri. Akasemaje? Qala, akasema rabbi inni wahana al'azmu minni, Mola wangu mlezi, mimi nimezoofika, nimekuwa mzee mkongwe, nimezeeka, mwili wangu nguvu zimekwisha, mifupa yangu haina nguvu, washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kimejaa mvi, nimezeeka. Walam akum bidu'aika rabbi shaqiya, na mimi Mola wangu mlezi sikuwa mwenye bahati mbaya kwa kukuomba wewe. Hapana, sina uovu wala sijaona kuna tatizo baina ya mimi na wewe Mola wangu. Inni khiftu almawali min warai. Angalia Zakaria anambembeleza nani? Mola wake, lakini maombi haya yanafanyika kwa siri. Mimi kwa hakika nahofia jamaa zangu baada yangu, min warai, nawahofia hawa jamaa zangu hawatahifadhi hii dini ya Rabbi. Watu wangu hawataki dini hawa, hawataendeleza da'wa yako. Wakanat imraati aqira, lakini pia mke wangu naye amekuwa ni mwanamke ngumba, hazai, kesha koma kuzaa, amezeeka na yeye. Sawa sawa. Mke wangu ni nani? Ni tasa, kesha zeeka na hajapata mtoto. Fahab li min ladunka waliya, na kuomba basi Mola wangu nipe mrithi kutoka kwako, atakayerithi kazi yangu ya da'wa nani? Mimi nafanya kazi yako lakini sina mfuasi. Hebu angalia, sina mtu atakayeendeleza da'wa yangu, ninazeeka mimi na mke wangu anazeeka. Nipe mrithi yarithuni, atakayekuja nirithi mimi katika hii kazi niliyokuwa nayo. Wayarithu min ali Yaquba, atakuja kurithi katika familia ya Yaqubu mzee wetu. Waj'alhu rabbi radhiya, mfanye huyo mrithi wangu awe ni mja mwenye kuridhia. Maombi ya nani haya Allah ameyaweka kwenye Qur'an? Ya Zakaria. Yalikuwa ya siri ya dhahiri, ya siri baina yake na nani? Na Mola wake. Mola wake akayakubali maombi, akamtumia wajumbe, wakaja wakampa bishara, ya Zakaria, wamwambia yewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tukupatia bishara utampata mtoto wewe, sio kutoka kwa kaka yako wala baba yako wala wewe mwenyewe utamzaa na uzee wako huo huo. Ismuhu Yahya, tumeshampatia jina wenyewe, ataitwa nani? Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hilo jina halijapata kutokea tangu Adamu mpaka leo, hakuna mtu ameitwa nani? Yahya. Huyu ndio wa kwanza, kabla yake hakuna mtu huyo. Zakaria akastaajabu, qala rabbi anna yakunu li ghulam, Mola wangu nitampataje mtoto? Wa kanat imraati aqira, na mke wangu amekuwa tasa.
Wakad balaghtu min al-kibari itiya, shafikia uzee ukongwe, mzee kama mimi kibabu, nitapata wapi mtoto? Qala kadhalika, malaika amwambia hivyo hivyo utapata tu. Qala rabbuka huwa alayya hayyin, Mola wako amesema hilo kwake jepesi mno. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, na hakika mimi nilikusha kuumba wewe zamani na hali ya hukuwa chochote. Usistaajabu kukupatia mtoto uzeeni, wewe mwenyewe ulikuwa wapi wewe? Qala rabbi ij'al li aya. Zakaria akamwambia Mola wangu, naomba unipe alama itakayonifanya mimi niweze kujua ishara. Nitajua kwa ishara gani? Maanake mke wangu haingii hedhi tena. Sasa mke wangu nitajuaje kama mjamzito? Ha? Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Allah mwambia ishara ninayokupatia wewe, hutasema na watu masiku matatu. Na ile hali ni mzima, sio bubu, huumwi, lakini hutaongea. Tufahamiana vizuri. Fakharaja ala qaumihi min almihrab, akawatokea watu wake Nabii Zakaria kutoka kwenye chumba chake cha ibada. Faauha ilayhim, akawaashiria watu wake, ansabbihu bukratan wa ashiya, akawaambia watu wake msabihini Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Hawezi kusema zaidi ya ishara. Siku ngapi? Siku tatu. Sasa hii nimesoma basi tu, nimeona nisome hizi aya, lakini ilikuwa tusiishe pale pale tu kwamba Allah, Imamu Al-Hasan Al-Basri akistadili sababu ya masahaba kuomba dua kwa siri, na hawakuwa wanaomba dua zao kwa jahara. Sababu nini? Allah anapenda aombwe kwa nini? Kwa siri. Na hii ndio tunahusia ndugu zetu na sisi, hatuna haja ya kusema maneno mengi. Haya ni machache katika maneno mengi ambayo wameyataja ulama. Na hii athari ya Al-Hasan Al-Basri ameitaja Al-Imamu Ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Az-Zuhdi katika sahifa ya 45. Lakini pia Al-Imamu At-Tabari katika tafsiri yake juzu ya 5 katika sahifa ya 514 pia na yeye ameyataja haya maneno. Kwa hivyo watu wamuombe Allah tabarak wa taala kwa siri, na kijana alitambua hili, na hivi ndivyo tunavyowafundisha watu. Ama kule kusema kwake kwamba fikra ya Wahabi kikuingia kwenye kichwa chako sawa sawa na kuvuta bangi, tusema hayo ni matusi, matusi hayo ya kutukana, kuwatukana watu. Huu ni mwezi wa Ramadhani, sawa sawa, eh? Katika miongoni mwa tabia ambazo tunajifundisha sisi katika mwezi wa Ramadhani, pia hata mtu akikupiga wewe mwambie mimi nimefanya nini? Nimefunga. Sawa sawa. Maana akikutukana pia utamjibu nini nimefanya nini? Nimefunga. Kwa sisi hatuna haja ya kujibu kwamba Wahabi ni kuvuta bangi, tukaanza kukwambia sijui usufi labda ni kunywa pombe au ni nini. Sisi twasema kwamba tukasome, uwafundishe watu vitu sahihi, na Allah akujalie ubadilike wewe wa mwanzo na hao wanaokusikiliza katika mitandao na maeneo mengine katika msikiti wako. Na mtu asighurike na kuona watu wengi wanamsikiliza labda akaona kwamba ndio sababu anapatia. Hapana. Cha msingi arejee masala vizuri na ziangalie dalili kwa uadilifu, na wafundishe watu dini ya haki, asije kuwapoteza watu wakapoteza umri wao na wakati wao katika mwezi mubaraka kama huu, mwezi wa kheri. Badala ya watu kutumia fursa yao vizuri, wanakaa maskini wanayafanya mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuyaletea dalili wala hakuyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala hawakuyafanya masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala hawakufanya tabi'i na tabi'i tabi'in wa man ba'dahum, wote hawakuyafanya haya mambo ambayo watu wanayafanya leo katika baada ya swala za fardhi Na katika swala za tarawehe mambo ya kuimba nyimbo mbalimbali na dua mbalimbali za kuziomba kwa sauti kwenye maspika, haya mambo sio katika mafundisho ya dini yetu na sio katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kusoma dua kwa pamoja wala kufanya adhkari kwa pamoja na kwa sauti ya pamoja misikitini na kutumia vyombo vya sauti na mfano wake. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze sisi na Waislamu wote katika manhaji sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah atusamehe sisi na wasamehe Waislamu na wasamehe ndugu zetu waliofariki, na awajalie makaburi yao kuwa ni viwanja vya pepo na asiyajalie makaburi yao kuwa ni mashimo ya moto. Na sisi tujalie mwisho mwema pindi tunapofikwa na umauti, tufe katika kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.